Yes, mshikaji ambaye yupo hit na albamu yake ya Sound of Africa, namzungumzia Vanny Boy, Rayvanny mtu mbadi, mimi naweza kusema chui mwenyewe, ambaye albamu yake imekuwa different sana, imefanya ama imekuwa na mapokezi makubwa sana. Sasa ametangia ile siku kuu ya wapendanao, naizungumzia Februari 14, bana, hii imekuja kivingine tena. Ya mwaka juzi tulifurahia ama tulikuwa tunaenjoy na story kutokea kwa Zari. Mwaka jana kukawa kuna story nyingine, ila mwaka huu imekuwa vunja, ambapo hiyo imekuwa mpaka leo hii hapa tuna hesabu siku mbili, tumeshahesabu siku mbili tayari tangia siku hiyo imetokea, lakini mpaka sasa hivi Rayvanny, Paula, Paula wa Kajala, Kajala mwenyewe, Hamisa Mobetto, lakini pia mtu mzima Harmonize wamekuwa sana wakimake headline, vichwa mbalimbali vya habari vinamhusisha Rayvanny pamoja na Paula Kajala kwa video ambazo amevujisha yeye mwenyewe mara baada ya kuposti katika Insta story yake, lakini pia kuweza kuposti picha ya Kajala na kuweka emoji ya kuonyesha upendo na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameendelea kusumbua na inavyoonekana na kama ambavyo tunajua kwamba Paula bado ni young sana, na inasemekana kwamba Paula bado alikuwa anasoma na mwezi wa 8 alikuwa ndo anaenda form 5. Pale form 5 anapoingia naenda alikuwa anaenda. Sasa hatujajua pakati alikuwa anafanya nini, kwa kuwa sasa hivi huu hapa ni mwaka wa pili tangia ameweza kumaliza kidato cha 4. Kwa hivyo hatujajua kwamba Paula alikuwa anasoma ama vipi. Mara baada ya video zile kuvuja zimeibuka story nyingi. Kwanza inavyoonekana watu wengi wamemblame sana Rayvanny kwa kitu ambacho kimeweza kutokea. Hajafanya fair kabisa na amemuaffect yule mtoto, kwa wanaodai ni mtoto, lakini kama angekuwa vinginevyo sijui imekuwaje mpaka akatokea kaenda kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia mama yake ameumizwa sana na aliweza kuandika waraka mrefu sana na kumhusisha Hamisa Mobetto na kusema kwamba Hamisa ndiye aliyemuomba ampeleke lunch Paula, and then wakamwekea vya kumwekea katika kinywaji na Rayvanny akafanya yake. Lakini Hamisa Mobetto naye alirudi na kukanusha kitu kama hicho, na amesema hawezi pia kukaa kimya, atampeleka ndani ama hatolikalia kimya swala hili, lazima Kajala alipie kwa haya anayosema, kwa kuwa hata ukitazama video ya siku Hamisa yupo na Paula ni tofauti na video ambayo Paula yupo na Rayvanny. Kwa hivyo zinaonekana ni two different days. Hivyo basi chochote kitakachokamilika pia huku kuna mtu anataka kutoa kesi kwa ajili ya Kajala, namzungumzia Hamisa, lakini pia Harmonize pamoja na Kajala Masanja na wenyewe tayari siku hii hapa leo wameonekana walikuwa katika kituo cha polisi na imeonekana kwamba wameenda kufungua kesi kuhusiana na Paula, kitu ambacho ameweza kufanyiwa. Sasa niko hapa na story kwamba itangia sakata hizo hapa, sakata hilo limetokea, mambo yamekuwa ni mengi. Je, vipi kuhusiana na bosi wa WCB, namzungumzia Diamond Platnumz, amefanya nini itangia kitu hicho hapo kutokea ama ametoa kauli gani? Lakini pia vipi kuhusu Rayvanny ambaye ndo muhusika muhanga wa janga hili na yeye ni mshtakiwa, hiyo imekaa vipi na yeye amezungumza nini? Yote kwa yote basi niko hapa kukusogezea tu kile. Lakini pia tunaona katika story hii hapa Dada Mange aliweza kuingia na ametoa conclusion, pia nitaenda kukusomea conclusion ambayo ameitoa. Lakini wacha nikwambie tu kwamba kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz mara baada ya kutokea kwa sakata hilo, tangu ambapo sakata hilo limeweza kutokea, Diamond Platnumz hajatoa kauli yoyote, hajatoa kauli yoyote ile kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukifanya Rayvanny. Mpaka sasa hivi amekaa kimya na tangu jana hajaweza kutoa posti yoyote. Lakini pia kwa Rayvanny alkadhalika, na yeye hajaweza kusema kitu chochote, hajakubali kuongea na waandishi wa habari wala hajaweza kuposti kitu chochote. Mpaka sasa hivi ni silent, na siku zote tunaambiwa pia kimya nalo ni jibu. Hivyo ndio ilivyo. Lakini conclusion ya dada wa taifa imekaa vipi? Tunajua kabisa Harmonize aliposti waraka mrefu sana akimlaumu kitu ambacho ameweza kukifanya Rayvanny na asema kwamba hawataweza kukalia kimya, lazima sheria ifuate mkondo wake. Basi Mange Kimambi kupitia ukurasa wake ameweza kumposti Rayvanny and then akaandika hivi, mimi nitanukuu tu kile kitu alichoweza kukiandika. Alichoongea Hama, although kaongea kwa bifu zao, ila it's 100% correct. Ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua. Hizi kiki Lazima ziwe na mwisho wake. Vile video zimemdhalilisha mno yule mtoto kwa kiasi fulani, zimemharibia future yake. Rayvanny kwa mikono yake aliposti video kwenye Insta yake. Mpaka hapo sheria za mitandao tu zinamtia hatiani. Paula ni mwanafunzi, ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua. Hakuwa na haja ya kuachia zile video sababu ya ushindani wa kipuuzi na Harmonize. Toka jana tunalaumiana sisi wanawake tu, ila wahusika mkuu tunamwacha. Aliyemuingizia mtoto na kuposti video ni Rayvanny. Huyu ndo wa kulaumiwa namba 1. Tuachane na Rayvanny. Kajala, acha upumbavu wa kumtupia lawama Hamisa. That was the most stupid defense I have ever seen. Yaani hakuna mahala ulipojilaumu wewe kama mzazi wa Paula. Lawama zote umempa Hamisa, kitu ambacho ni uongo mtupu. Zile video alizoziachia Vani sio mapenzi ya siku moja yale, ni mapenzi ya muda. Leo hii binti yangu Boke akipatwa na janga, no matter alikuwa na nani au wapi, nitajilaumu mimi mama yake na baba yake tu. Sisi ndo wenye dhamana ya kumlinda, sio mtu mwingine. Ebu take responsibility Kajala. Mbaya kati ya vyote unamchafua Hamisa kwa uongo ili ujiokoe wewe. That was real bad. You really disappointed me. Kumsingizia Misa ili watu wakuone wewe victim. Wacha kulaumu. Waache kukulaumu. Kajala, inabidi humombe Misa msamaha. Umekosea, umemkosea mno, tena msamaha uwe public. Conclusion ni kwamba wananchi, acheni kulaumu wanawake kwenye hii issue, la sivyo wanaume wataendelea kutudhalilisha mabinti zetu, sababu hakuna wanachofanywa. It does not matter malezi gani Kajala alimpa mwanae. Kuna watoto geti kali kinoma na wanabeba mimba. What matter here ni huyu mtu mzima mwenye familia yake kumnanilii mwanafunzi, then akarusha video kwa aina ya kuijulisha jamii kuwa anamnanilii huyo mtoto. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia, mpaka nyimbo kamtungia mtoto mdogo bila aibu. Lazima serikali ichukue hatua Rayvanny ili imchukulie hatua Rayvanny ili iwe fundisho kwa wanaume wenye tabia kama za kwake. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiconclude dada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na sakata hilo bado linaendelea. This day, siku hii pia leo ameweza kuonekana Harmonize akiwa polisi, na yote kwa yote ni kuhusiana na sakata hilo la mtoto wa mpenzi wake Paula Kajala, ambapo sasa hivi tunajua wawili hao wanatoka kimahusiano. Hayo ndo mambo bado ambayo yanaendelea kutrend mpaka sasa hivi, na nimeona sio kesi kama nitakusogezea na wewe ambao unatufuatilia uweze kuzipata habari hizo. Endelea kutufuatilia. Naitwa Queen of Social Media Rehema Hamis, endelea tu kustick around na sisi.